Lakini nakwambia ni kama kimeongezewa jua. Hmm? Oh, sio jua, imeongezewa moto. Hiyo jua tu. Lakini nasikia kuna huyu mjukuu wangu alisema ataniletea ile inaitwa specs. Goggles, hizo goggles ndio nilikuwa nasema. Hey, lakini leo kuna kitu inanisumbua kabisa. Waje, karibia, karibia. Leo kuna jambo. Hmm? Una imagine kuna hii kwenye tunaendea maziwa yetu kila siku. Ule mama anatuwekea maziwa. Sijui kama ni maziwa iko na maji ama ni ng'ombe inatoa maji alafu maziwa. Kuna kitu nataka kuangalia. Hmm? Tulienda tukapeleka nini huko kununua maziwa. Hey, hapo unaongezea tu majani. Kwa sababu kama ni maziwa hapo hakuna. Unless hiyo ng'ombe iko na tabia ya mbuzi. Hey, haya, pia wewe tuko wengi basi, hiyo complain ikiendelea hivyo anirudishie pesa zangu ama twende kwa chief. Hey, ni kubaya. Oh, unataka kusema ng'ombe yake iko na breed ya mbuzi. Mimi itanihusu, hata mimi sina ng'ombe lakini sijasomea mambo ya ng'ombe lakini kwa hiyo atashughulika. Pesa mimi anirudishie. Ati nimelipa maziwa, nikakunywa siku 2. Achukue hiyo siku 2 yake. Mimi pesa, ata, na kwanza alisema pay before you buy. Kumbe alijua kuna kizungumkuti mahali itashikana. Itashikana, ehe, na mimi ndio naenda kushikanisha yangu. Tutaonana. Tutaonana. Either auze ng'ombe, anunue maziwa ama asafishe ng'ombe. Venye tu wataamua, ni yeye.